Nini tena?
Amebakwa tena.
Serikali inatuambia tujitunze, kujithamini pia na kujijali, lakini kwa mavazi ya heshima, mavazi ambayo hayawezi kuwashawishi wanamume huko unapopita. Na mara kadhaa mimi wanakwambia kuwa mavazi yako ni mafupi, yanaweza kasababisha ukafanywa kitu kibaya. Mara ya kwanza ulibakwa, mara ya pili tena hii umebakwa. Lakini hata dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa tuvae kwa kujistiri, tufiche maungo yetu. Wewe umeshindwa kuelewa. Leo hii umebakwa, unarudi katika mji wetu huku unachechemea, alafu unaomba msaada. Sina msaada wowote.
Lakini tungempa kwanza huduma ya kwanza, alafu ndo ungeanza kumlaumu.
Kwangu kwanza lawama, kisha huduma.
Lau, tulia. Natamani nikupeleke hata hospitali, lakini sina hata kipato, na ukizingatia kaka ndo katuacha pale, hataki hata kutupa msaada wowote.
Hata kama haikutakiwa kuto kumpa msaada, ilitakiwa msaidie kabla ya kuanza kulaumu mpenzi wangu.
Haujaijua familia yangu. Uzuri wa familia yangu, Jasmine peke yake ndo ananisikiliza mimi, ila Lau hanisikilizi. Mara nyingi anatoka usiku, anarudi asubuhi, anapenda kuvaa nguo fupi, na sio mara ya kwanza kubakwa. Hii ni mara ya pili. Na kama angekuwa amejifunza kwa mara ya kwanza, nadhani hata hii mara ya pili isingetokea tena. Kwa hiyo wewe muache tu, ili abake hata mara tatu, iwe kama dozi ya Panado, sijui ile kumeza asubuhi, mchana na jioni.
Mpenzi wangu unakosea. Kwanza tunapoongea ibidi huo umeshapeleka taarifa kituoni kwanza. Unajua kina nani aliohusika na hilo tukio?
Sitaki kujua nani aliyembaka, na sina haja mimi ya kwenda kumfuata Masalia afande kwenda kumpa taarifa kama hizi. Na acha na maisha yake. Wewe cha kukifanya baki kuwa na mimi, na ndio maana nimekuleta huku nikiwa katika hali ya mawazo nifurahi na wewe. Lakini wewe unazurudisha rudisha mada hizo hizo tu, mimi sitaki hizo mada bwana. Umeelewa? Ukitaka kuniuzi endelea kumtetea huyo wifi yako Lau. Nimeshasema kwamba muache abakwe hata mara 7 kwa wiki. Sijui umeelewa vizuri.
Lau. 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 Lau.
Subiri. Jasmine huyu anataka nini? Sitaki aniambie habari zao.
Pokea. No, mpenzi pokea.
Hello. Amefariki?
We, nani amefariki tena?
Lau amefariki.
Oh.
Mie mkosefu eh? Nimekosea kwenye hili eh? Niambie tu, usiogope kuniambia. Nimekosea eh? Sijatoa msaada eh? Eti Lau mdogo wangu amefariki eh? Eti nakuuliza, nijibu basi.
Sawa, bado sijaweza kukulaumu kwa kunipiga Jasmine. Sio kama umenivunjia heshima mimi kunipiga. Uko sawa mdogo wangu. Mimi ni kaka mzembe sana. Mimi ni kaka ambaye situmii akili katika mambo yangu, na ndio maana nimeweza kumkosa mdogo wangu Lao. Lakini nikwambie tu, kuna kitu cha kujifunza mdogo wangu, sio kwangu mimi tu kama kaka ambaye nilishindwa kutoa msaada, nimeanza kutoa lawama, lakini hata kwa nyinyi mabinti pia mtakiwa mtusikilize makaka zenu. Sio tumeanza kuona jua leo hii kifo cha mdogo wangu kimesababishwa na kuto kunisikiliza mimi. Laiti kama angekuwa ananisikiliza mimi yasingetokea haya. Lakini hata mimi kama kaka hapo nimejifunza. Nimejifunza sitaki kudharau tatizo. Atakiwa nilitibu kwanza tatizo, halafu kisha nimkanye. Naumia sana. Ila hatutaki kulia, hatutaki kuumia sana, tunatakiwa tujue tunamzikaje mdogo wangu.